Ni nani kama wewe Bwana?
Haleluya, tumuinue leo. Asante. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima aye. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mshindi, Bwana wa uzima aye. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni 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 wa uzima. Ananipenda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ni wa uzima. Ni wa uzima. Wa milele. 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 Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Oh, ametenda mema Jehova Shama, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Oh, ametenda mema Jehova Shama, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Oh, ameniponya Jehova Shama, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Oh, amenipa ushindi Jehova Shama, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. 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 Ndiyo maana mimi nampa sifa.
Na iwewe sangwe, na iwewe sangwe. Na iwewe sangwe, na iwewe sangwe. Na iwewe koroka, na iwewe sangwe. Biblia inaniambia ya kwamba wakati walikuwa wanatukuza Mungu namna hiyo, maadui wakaanza kupigana wenyewe. Maadui wakageukiana, wakaanza kupigana wenyewe. Biblia inasema walipigana mpaka miili ikajaa chini. Haleluya! Hawa ni watu waliokuja kumaliza Yehoshafati na watu wake, lakini hawa watu walikuwa wamesimama imara pamoja na Mungu wao, wakajua ya kwamba anatakikana anaotakikana kutukuzwa usiku na mchana ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na wakajua ya kwamba huyu Mungu hakuna kile kinaomshinda. Hata nchi tano imekuja imeungana, hakuna kitu watafanya kwa wale wameunganishwa pamoja na Mungu. Haleluya! Unapounganishwa pamoja na Mungu mpendwa, na unasimama imara, the devil will not do anything on your life. Kuna kile shetani atafanya. Bora tu wewe umeunganishwa pamoja na Mungu, because unajua mbinu zote za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mbinu zote za Yesu Kristo. Yaani ni kuunganishwa. Nataka kukuambia mpendwa, unaponisikiza leo, nataka kukuambia kwamba kama wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, uelewe ya kwamba lifestyle ni Maombi, lifestyle ni kusoma andiko, lifestyle ni kuunganishwa pamoja na Mungu, lifestyle ni kufanya ushirika pamoja na Mungu aliyokuokoa.
Amen.
Lazima uelewe hivi. Lakini unapochanganyikiwa, basi wewe ndio utaruhusu shetani aingie ndani yako. Ijalishi ya kwamba Mungu lazima unatafuta njia ya kushiriki pamoja na yeye. Njia ya kushiriki pamoja na yeye, wewe binafsi ndio unajua vile unashiriki pamoja na yeye. Maana huwezi kusema, huwezi kuja hapa nikwambie kwamba sasa usishiriki pamoja na Mungu. Isi wewe unajua njia. Hata ungikwambia kwamba wewe unajua kama uliokolewa na damu ya Yesu Kristo, unajua ile njia utaanza kushiriki pamoja na Yesu Kristo. Na wacha nikwambie mpendo, usiposhiriki pamoja na Yesu Kristo na umeokolewa, basi shetani atapata nafasi kwa maisha yako. Maana God is your protection, your protector. Mungu ndiye anakupigania, Mungu ndiye anakulinda usiku na mchana, Mungu ndiye anakulinda. Lakini useme ya kwamba umekuwa separated, yaani umetenganishwa pamoja na Mungu, sasa maisha yako itakuwa itaishi aje? How are you going to live? Utaenda kuishi namna gani mpendwa? Bila Yesu Kristo. Na wengi wetu, wale watu wengi wale tuliokolewa na damu ya Yesu, tuko hai kwa sababu ni Yesu Kristo aliingia ndani ya maisha yetu. Kama Yesu hangeingia ndani yetu, hatungekuwa hai leo. So unapokuja hapo niambie kwamba I have separated you from Jesus Christ, I cannot accept. Maana najua ya kwamba maisha yangu ni Yesu Kristo amenipa. So unaponitoa pamoja na Yesu Kristo, inajua ya kwamba wewe ni mtu unataka kuniua. So lazima niseme ya kwamba hata kama wewe umesema ni sawa, kuongea kwako ni sawa, lakini mimi ndio nitajua ya kwamba wewe umekataa, umeniambia Yesu, lakini nitajua ile mbinu ya kuunganishwa pamoja na Yesu, ile mbinu ya kutembea pamoja na Yesu Kristo, ile mbinu ya kuunganishwa pamoja na Yesu Kristo. Why? Ni kwa sababu najua huyu Yesu ndio peke yake ameweka maisha ndani yangu, na ndio sababu niko hai siku ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kila mtu aanze kujua ya kwamba mambo ya kusema ya kwamba wewe hutaki yani umetenganishwa pamoja na Yesu Kristo, wewe iko nyuma. Nataka kuhakikishia ya kwamba asa taboka. Taboko ase kumanya ki Yesu Kristo mwana wa Nyasaye nero toire obogima, nero komeye komwenia marwaire, nero gokora kende gionsi keria giasinyire. Haleluya. Yaani hakuna mwanadamu anaenda kuweza kile kimeshindikana. Si ni Mungu? Hata mnaposema ya kwamba mnatafuta madawa, mnatafuta, without God you cannot do anything. Bila Mungu mpendwa, hakuna mahali tunaenda. Lazima wale watu tuliokolewa na damu ya Yesu Kristo tuanze kuelewa ya kwamba bila Yesu hatuwezi kufanya chochote. Bila Yesu kanisa yetu haiwezi endelea. Bila Yesu hatuwezi kupata afya. Biblia inasema Yesu Kristo mahali aliingia, hata kama afya haikukua, afya ikaanza kuwa.
Amen.
So hakuna kile kimeharibika sana, tuseme kwamba hii imeharibika sana mpaka sasa inatufanya tutenganishwe pamoja na Yesu Kristo. No. Maana Yesu anaweza, ni muweza. Na kama tunajua kwamba Yesu ni muweza, basi lazima uelewe. Oh, nakwambia mpendwa, usikuje kuchanganyika. Soma Biblia yako mzuri, uelewe ya kwamba chochote kile wewe unataka dunia hii. Biblia inasema anything that you need in this world, it is God who is going to release to you.
Amen.
Kwa hakuna mwanadamu, hakuna shetani. Shetani unapoenda, wacha nikwambie mpendwa, shetani unapoenda kwa vitu ya shetani atakupea hivyo, ukiona hivyo, ukianza kuona umeona baada hiyo, basi atarudi jioni akwambie kwamba kwa sababu nilikupea kitu nataka mtoto wako. Lakini unapokuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwama na Yesu Kristo mwana wa Mungu, mahali wewe unaenda, hata kama wewe unaona ya kwamba vitu sio sawa, unapokwama pamoja na Yesu Kristo, lazima vitu vitakuwa sawa. Haleluya. Things must change. Ebintu bichange yoyo minto. Let me tell you one thing. Uelewe hivi ya kwamba hata kama wewe unataka vitu haraka, nataka kukwambia ya kwamba ongojea. Usiende kwa shetani, ongojea, maana Yesu ndiye atakupea vitu vizuri. Biblia ya Yakobo inaniambia ya kwamba kama wewe unataka vitu vizuri dunia hii, kama wewe chochote kile wewe unataka, unapoenda kwa Yesu Kristo, Yesu ndiye ako na vitu vizuri.
Amen.
Don't be in a hurry. Bwana asifiwe sana. So unaposikiza siku ya leo, nataka kukwambia kwamba sasa tafuta mbinu.
Kama wewe ulikuwa umetenganishwa pamoja na Mungu wako, nataka utafute mbinu. Anza tafuta mbinu, anza kutafuta njia ya kumrudia Mungu. Uunganishwe pamoja na Mungu, umutafute Mungu. Biblia inasema clearly, inasema ya kwamba lazima umutafute Mungu. Unaomtafuta Mungu lazima utaona maisha yako yakiendelea.
Amen.
You have to look for God.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa wacha niwaulize wapendwa, nyinyi ni watu wazima. Naona ni watu wazima Mungu. Popote mahali wewe uko, naona wewe ni mtu mzima. Lakini unapata mtu anakudanganya. Anakuambia ya kwamba unapoacha Mungu utaendelea. Wale walioacha Mungu hata yule alikuwa hatari kweli kweli. Alikuwa anaitwa Farao. Yeye ndiye alikuwa hatari sana kweli kweli. Lakini mwisho Farao aliona giza wapi? Kwa maji. Si aliona giza? Bwana asifiwe sana. Alipotoa wana wa Israeli juu ya Misri, wakatembea miaka 40 na hakuna kiatu kiliharibika. Hakuna nguo iliharibika. Huyu ndio Mungu tunaotegemea mpendwa. Biblia inasema kwamba walipotoka Misri wakafika kwa wale bahari ya Shamu, wakaona ya kwamba njia hakuna, wameona maji mbele, wakaona nyuma, wakaona maadui wanatoka nyuma. Biblia inaniambia kwamba huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu muweza, akafungua hiyo bahari, hiyo bahari ikakuwa na barabara na walipita ndani. Bwana asifiwe sana. So watu wa aina hiyo lazima, kama wewe unaona yale Mungu amefanya kwa maisha yako, huwezi kutenganishwa pamoja na huyu Mungu. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba huyu Mungu anaenda kukupigania, huyu Mungu atakutetea. Anza kumtafuta usiku na mchana, na utaona Mungu akibadilisha chochote kile unaona imeharibika kwa boma yako.
Amen.
God is going to do something else. So siku ya leo kitu nilikuwa nataka kila mtu usimame na mguu yako. Uanze kusema, uanze, maana wewe unajua mahali wewe ulikuwa umeenda. Unajua iko mtu umeenda nyuma step 1, 2, 3, 4, unapata wewe iko msituni. Na uelewe kutoka hapo msituni, ndio sababu tukasema kwamba huyu Mungu wetu ni wa rehema. Leo unapomwambia kwamba Mungu, nilikuwa sijui, nilikuwa nimepotezwa, leo nataka kurudi kwako. Biblia inasema kwamba Mungu anasikianga.
Amen.
Maana ni wa rehema kubwa. Anasema kwamba Mungu, niko hapa, ninakuomba unisaidie. Unaponisaidia kuanzia siku ya leo Jehova, unitie nguvu. Anapokutia nguvu atasikia akutie nguvu. So kuanzia leo atakurudisha, au utaanza ushirika pamoja na yeye.
Amen.
That is the only thing you can do today. Tusimame juu. Mungu atusaidie. Hiyo ndio utafanya mpendwa. Mungu akusaidie tu. Biblia inaniambia clearly where things are not happening. When you involve Jesus Christ, things must happen. Ase bintu bisaregete, ukimruhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu, lazima utaona vitu vitakuwa sawa. Haleluya. So kitu ni wewe tu ufungue moyo wako. Hii sio kitu ya kulazimishwa mpendwa. Hii ni kitu unaruhusu, yaani unajifungua. Wacha nikwambie wapendwa, iko viwete, iko watu walikuwa wamekulwa na ukoma. Hii miguu yao ilikuwa marufu. Na wakatupwa nje ya mji. Wakawekwa kwa geti. Wakakaa kwa geti. Wakaambia kama hii watu kaa hapo. Hakuna kitu mnatusaidia hapo. Lakini Biblia inaniambia kwamba walipokaa hapo, hao watu wakaamua. Wakasema ya kwamba tukikaa hapa kama ni kifo tutakufa. Na tukienda iko nchi ilikuwa iko nje ya Wasiria. So wakasema kwamba Wasiria ilikuwa ni watu walikuwa kwa hiyo compound ya Wasiria na wako na chakula. Na kwao wameruhusiwa side, wamefukuzwa na wako sasa kwa gate. Wakaamua wakaanza kusema kwamba hapa ndani hatuwezi kuingia, na kwa Wasiria tukiingia hapo tutakufa. Wakasema, wakaamua wakasema kwamba wacha tuamue kitu moja. Onye nowo kwako ukungoja kule. So wakasema kwamba kitu tutafanya bono ikatoka kolekia koba kebe. Chochote kile kitafanyika kitafanyika. Kama ni kifo, kama ni njaa itatuua hapa. Tukienda hapo hata hao Wasiria watatuua. Wakasema kwamba wacha tuamue kitu moja, wacha tutoke.
Na Biblia inasema ya kwamba walipotoka wakaamua wakasema kwamba wacha tuingie kwa Wasiria. Walipoingia kwa Wasiria, kumbe huyu Mungu anasikianga, kumbe huyu Mungu anaona ile shida unaopitia. Mungu akaona ya kwamba watu wako na njaa na tena ni wamekulwa na ukoma. Wakati walikuwa wanatembea kwenda kwa nchi ya Wasiria, Wasiria wakasikia ya kwamba kumbe tunauawa leo. Na Biblia inasema ya kwamba vile walikuwa wanatembea mara moja Waasiria walikuwa wanasema kwamba leo kimeumana, wakaanza kutoroka. Na Biblia inasema ya kwamba wakatoroka kutoka kwa boma yao, wakaenda wakaacha chakula, wakaacha vitu zote. Wale watu wa ukoma walipoingia kwa hiyo compound, kitu ya kwanza walipata ni chakula.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba kama sio ile uamuzi yao, walisema ya kwamba wacha tuende. Wacha nikwambie mpendwa, unapoamua ndani yako, it doesn't matter kama wewe umepitia magonjwa aina gani, lakini unapoamini ndani yako, useme ya kwamba hii magonjwa hakuna mwanadamu ataniponya, hii magonjwa hakuna mganga ataniponya, lakini uamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, uamue siku ya leo, mwambie Yesu, mimi nimekuja kwako siku ya leo. Huyu Yesu utamuona akitoa haya magonjwa katika jina la Yesu. Must do, God must do. Biblia inasema kwamba watu wakapata chakula, wakaendelea kuishi, hawakukufa. Mungu anajua ile shida unaopitia. Leo nataka kukuambia ya kwamba ile shida unaopitia huyu Mungu anaijua. Lakini unapomruhusu siku ya leo na unapokujitoa ndani yako, kutoka ndani yako, useme ya kwamba leo, kuanzia leo, shida yangu nimesurrender kwa Jesus, magonjwa yangu nimesurrender kwa Jesus, jamii yangu nimesurrender kwa Jesus. Utaona, lazima utaona huyu Yesu akitenda makuu kwa maisha yako.
Amen.
Taka uende mbele ya Mungu. Mwambie kwamba Mungu, wewe ndiye unajua. Kila mtu anajua yale yanapitia. Na unaweza fikiria ya kwamba, na wacha nikwambie, wakati mtu umepitia magonjwa sana, wakati wewe umepitia shida sana, saa ingine mtu unakuwa confused. Unaanza kuona ya kwamba Yesu wako anakuona. So ni wewe tu, yani ujifungue useme ya kwamba Yesu, mimi niko hapa. Na unapokuruhusu, unapokujitoa, unamwambia Yesu yuko, lazima anakuja. Jesus is going to involve in your problems. Ile chochote kile wewe unaopitia, unaporuhusu hivi Yesu, mwambie Yesu niko hapa siku ya leo. Utaona Yesu akiingia ndani, ataponya haya magonjwa, atatoa hiyo shida, atatengeneza kile kilikuwa hakitengenezeki. Haleluya. Tuinue mikono yetu tukamwambie Baba ni asante. Kila mtu ufungue kinywa chako. Asante ni kwa ajili ya maisha yetu, Holy Ghost. Baba, tumekuja mbele zako Jehova. Nyenyekea mbele zako Bwana. Naomba utusaidie Bwana majeshi Bwana. Tukuelewe, O King of Glory. Baba, achilia neema yako juu ya maisha yetu Bwana. Achilia uponyaji juu ya maisha yetu, O King of Glory. Baba, ututangulie mfalme wa falme. Baba, ututangulie mfalme wa falme. Baba, siku zote tunapotembea dunia hii Bwana majeshi, naomba Bwana ututangulie Bwana, utuongoze O King of Glory, uachilie neema yako ya wokovu O King of Glory, utushike mikono zetu Holy Ghost, ututembeze vile uliotembeza Koresi O King of Glory, ukamfungulia milango ilikuwa imefungwa O King of Glory, ukamuondolea milima ilikuwa mbele zako Holy Ghost. Asante Mwokozi ni kwa ajili ya neno hili. Asante ni kwa ajili ya maisha ya Jehova. Asante ni kwa ajili ya jamii zetu Holy Ghost. Asante ni kwa ajili ya uponyaji wa Lord Almighty Jehovah. Wewe ni mwema Bwana, tukuka milele kwa kiti cha enzi Holy Ghost. Ni wewe waabudiwe usiku na mchana, ni wewe utukuzwe Holy Ghost, ni wewe milele na milele Jehova O King of Glory. Asante Mtakatifu, maana wewe umetenda. Asante ni kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante ni kwa ajili ya uhai huo. Wewe waabudiwe milele Jehova Lord. Thank you the King of Glory, mighty Savior ni wewe Jehova Lord. Pokea sifa milele na milele Bwana, na utukuzwe milele na milele O King of Glory, maana wewe ni Mungu wetu Jehova. Inuliwe milele na upewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Baba zibazika, maiti mirira, maiti mozikira kaboza, koroko marikara kitabo, kozere kirindiri narikara, kororo.
Thank you, God bless you so much. Mungu aliumba mbingu na nchi. Amekuponya,